Kwanza ni shukrani za pekee sana kwa muda ambao sisi tumekuwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hii ni mara yangu ya tatu kuja hapa Ikulu. Tulikuja kwa mwaliko kushuhudia wakati unatoa vishikwambi kwa walimu hapa. Ulitupa fursa ya kuja vile vile kukupitisha kwenye mageuzi ya elimu tunayofanya kwenye serikali ya Muungano. Leo tumepokea mwaliko huu maalum na kwa kweli tunakushukuru sana kwa mwaliko huu kuja hapa kujumuika na wewe. Pili ni pongezi Mheshimiwa Rais. Tunaona kazi unayoifanya huku Zanzibar kote. Na juzi jana na juzi nilipata fursa ya kwenda Kizimkazi na kuangalia majengo mazuri, na nilipata heshima sana kuwa mgeni rasmi pale. Lakini sio hayo tu, tumeona sehemu nyingi. Nishapata kwenda Pemba Mheshimiwa Rais, nimezunguka zunguka kidogo Zanzibar, na kwa sababu wakati nafanya PhD nilifanyia Zanzibar hapa, nilikuwa nakaa Mwanakwerekwe wakati nafanya research, nimezunguka sana. Sasa hivi naona mabadiliko makubwa sana katika miundombinu ya elimu ambayo yanafanyika chini ya uongozi wako ya awamu ya 8. Hongera sana na pongezi sana Mheshimiwa Rais. Na naomba nitoe pongezi nyingi sana kwa wanafunzi wote mlioko hapa. Hongereni sana. Mmekuja hapa kwa sababu mmeshinda kwa kishindo. Hongereni sana. Nyinyi ni matumaini ya nchi yetu Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake, kwamba nchi hii itakuwa na watu ambao watatusaidia kusonga mbele, kwa sababu bila elimu hatuendi popote. Wakati tunasomewa Qurani hapa nilikuwa nasikiliza kwa makini sana, aya zile zinatoa maelekezo ya kuzingatia na swala la elimu. Kwa nyinyi mmeenda, mmefanya bidii, mmefanya vizuri, leo mmepewa heshima ya kuja hapa kupata chakula cha mchana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hongereni sana. Elimu yetu lazima iwe na ushindani ndani yake, ili anayefanya vizuri apate motisha na ili watu wawe na moyo wa kufanya kwa bidii, baadaye wakawa madaktari wetu wazuri, mainjinia wazuri na kadhalika. Sasa sisi tunapongeza sana unachokifanya Mheshimiwa Rais, ya kuwaita hawa, kukaa nao na kula nao. Na niseme wakati tulipoamua kupitia baraza la mitihani kwamba hatutotangaza shule bora kwa kigezo kilichokuwa kinatumika, kuna watu walidhani tunaondoa ushindani kwenye elimu. Hatuondoe ushindani. Kuna wanaopata A, wanaopata B, wanaopata C, wanaopata F, kuna wanaopata division 0, na tunazitangaza, tunaonyesha ushindani uko pale pale. Lile tuliondoa tu kwamba kigezo cha kusema shule hii ni bora bila kuzingatia shule imeongeza nini kwa mwanafunzi ni kigezo kilichokataliwa na wanazuoni wote. Lakini kama tukiweza kupima, na tutapima, shule ambayo imechukua mwanafunzi imeongeza nini? Imemchukua mwanafunzi wa division 3 amekuja kupata division 1, hiyo shule bora kuliko iliyochukua division 2 mwanafunzi akatoka na division 1. Lakini hilo baadaye tutalirudisha katika utaratibu unaotakiwa. La mwisho, serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake inatoa fursa kulingana na ufaulu wako. Utakwenda chuo kikuu kulingana na ufaulu ulioupata. Division 1 unaenda chuo kikuu, Division 2 unaenda chuo kikuu. Inatoa mikopo kulingana na ufaulu. Wakati serikali inapogawa mikopo, kigezo kimojawapo sio uwezo tu wa familia, lakini umefaulu vipi. Kwa kufaulu sana utashangaa unaweza ukakosa mkopo kwa sababu ya kutokufaulu vizuri sana. Wenyewe wote mlioko hapa na uhakika mkienda vyuo vikuu huku mtanufaika kupata mikopo, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kaongeza sana mikopo. Alivyoapa tu kuwa rais, cha kwanza aliuliza mikopo ya elimu ya juu vipi? Na mimi sielewi rais na nchi majukumu yenu yalivyo makubwa, inakuwaje kwa muda mfupi hivi unaanza kuangalia wanafunzi wa elimu ya juu? Na hili ningependa wanafunzi Tanzania nzima walielewe. Ameongeza mikopo kutoka bilioni 464 mpaka sasa hivi ni bilioni 757 na bado anaendelea kuongeza. Na zaidi ya hapo ameagiza tuanze kutoa mikopo kwa diploma, kwa zile diploma ambazo sasa hivi serikali inapotangaza nafasi za ajira tunakosa. Kwa sasa hivi tumeanza kutoa kule. Kwa kweli tunawapongezeni sana viongozi wetu kwa mnakotupeleka. Sasa la mwisho labda nizungumzie kidogo kuhusu Samia Scholarship, na ili mlisikie nyie mliofaulu Cape Town, mimi nadhani tutawaalika na wote tena vile vile kuwapongeza kwa sababu mmechukua bendera ya Tanzania mmeweka juu sana mlivyoenda kwenye hisabati. Lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba inasomesha Watanzania katika vyuo bora zaidi duniani katika maeneo ya uhandisi, elimu tiba na sayansi. Ukienda kwenye ilani utaiona ile.
Lakini ili tuweze kuwapeleka kwenye vyuo bora duniani, Massachusetts Institute of Technology au Indian Institute of Technology, ambayo Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako na busara kubwa sana, Mheshimiwa Rais, busara yako kubwa sana, ulielewa fursa hii ukasema utatoa miundombinu waanzishe tawi hapa Zanzibar, ili uweze kwenda kule kwenda kusoma masters, kwenda kusoma PhD, lazima uanze ukiwa kidato cha kwanza kusoma vizuri sayansi, uende high school usome sayansi, alafu utoke uende ukasoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo ili kutekeleza ilani ile lazima tuvutie wanafunzi walio bora sana kwenda kusoma sayansi na maeneo haya. Kwa hiyo sisi kwa kutekeleza ilani na maelekezo mahususi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sasa kwa nini mnatoa mikopo tu? Hawa waliofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi wapeni scholarship, wasome kabisa, kuanzia nauli, kompyuta, chakula, malazi, kila kitu, wasomeshwe na serikali, si kwa mkopo. Tulipewa maelekezo na rais wetu, tukapeleka jambo hili bungeni, likatengewa fedha. Sisi wizarani tukasema tutampa heshima rais aliyetupa maelekezo, tunaita Samia Scholarship. Hili niliseme Samia Scholarship ni nini? Samia Scholarship ni nyenzo tunayoitumia kuvutia watoto wenye uwezo mkubwa sana katika masomo ya sayansi waende kwenye kusoma sayansi. Tulianza kuona mtu anamaliza PCM vizuri kama Engineer Zena, halafu akitaka kwenda chuo kikuu anasema naenda kusoma sheria, kwamba mimi nitaenda kuwa mwanasheria, nitapata fedha, nitaenda kusoma uchumi, nitaenda kusoma biashara. Tunataka tuwarudishe kwenye sayansi. Kwa hiyo Samia Scholarship inatoa fursa hiyo kwa Mtanzania yeyote kwa kigezo kimoja tu, umefaulu vipi? Kama nyie mliofaulu vizuri hapa, nasikia kuna A3, ni automatic, bila upendeleo, bila kigezo kingine chochote, uwe ni Mtanzania tu. Lakini pili, umesoma masomo ya sayansi, umefaulu, halafu umeomba kwenda kusoma masomo ya sayansi, uhandisi, elimu tiba, hisabati au tehama hapa Tanzania. Na juzi tulipewa taarifa na katibu mkuu hapa, kuna mtu aliomba kusoma Karume Institute nadhani wakasema hakupata. Tukasema hivi vigezo lazima vizingatiwe. Kama amepata kule na Samia Scholarship ataipata. Ukienda kusoma kule unapata, unasomeshwa na serikali 100% kwenye vyuo vya ndani. Baadaye tutafungua kwenda vyuo vya nje. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ili kuondoa ugomvi, jana tu nimeletewa malalamiko, kila siku malalamiko, mimi mbona nimefaulu vizuri lakini sikwenda. Naambia hiyo umepata nini? Tunachukua roster ile tumeshaipublish kwenye magazeti, kwenye tovuti. Ukienda utaiona wewe umeambiwa kama unataka kwenda kusoma umefaulu vipi, ili kusiwe na upendeleo. Umefaulu vizuri ni haki yako, labda uende ukasome uchumi kama mimi, hapo utaenda kuomba mkopo, lakini unaenda kusoma sayansi, elimu tiba, tehama, hisabati, hayo masomo niliyosema, uhandisi, automatically unaenda kusoma. Na la mwisho niseme, kupata Samia Scholarship inakunufaisha kifedha kwenda kusoma, lakini kwenye wasifu wako, kwenye CV mbele ya safari, kama ambavyo unaweza ukasema mimi nilikuwa mshindi wa Rockefeller Scholarship, mimi nilikuwa mshindi wa scholarship sijui gani, ambayo inasababisha mwajiri wako aone kwamba wewe una haki zaidi ya kuajiriwa. Wewe ukipata Samia Scholarship, kama husomi hapa nchini, lakini tumekutangaza katika wale watu 640, 645, 650, una haki ya kusema mimi nilikuwa shortlisted na nilishinda tuzo ya Samia Scholarship, japo kwenda kusoma Tanzania, umeenda kusoma nje, utajisomesha mwenyewe, lakini una haki ya kutumia neno Samia Scholarship. Ni Utanzania wako tu utakupa nafasi hiyo, ufaulu wako, hakuna kigezo kingine. Tumeweka kigezo kidogo kwa sababu katibu mkuu na baadhi ya watu wizarani walisema tupendelee kidogo kwa wanawake kidogo, na mimi nilikuwa sitaki upendeleo aina yoyote. Kwa hiyo tumetoa upendeleo kidogo tu kwa wanawake kuongeza idadi, na upendeleo kidogo kwa wale wenye mahitaji maalum ambao tunapata wanafunzi labda 12 wanashindanishwa wenyewe, lakini nyingine unaingia dimbani unashindana. Shindane. Mliomaliza form 4 subirini muingie Samia Scholarship. Hata kama hutaki kusoma hapa Tanzania, weka tu jina lako liandikwe kati ya watu walio qualify kupata Samia Scholarship. Itakuweka kwenye wasifu, inakuweka mahali pazuri mbele ya safari. Nashukuru sana, nawapongeza sana ndugu zangu, karibuni sana kwenye mambo ya elimu. Mheshimiwa Rais, umebeba mwenge wa elimu sana, na kuna mengine tutakuja kujifunza huku, lakini hayo tutaongea na wenzangu hapa, Lela Mohamed Musa. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa fursa. Asante sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.